Shaka tayari Governor Fernandes yuko kwenye laini na yuko live ndani ya Jambo Kenya. Ngoja tuone kama yuko sawa, tufanye testing testing. Governor, kama unanisikiza tafadhali, yes, akiweka microphone on tutampata. Yaani unajua siku hizi teknolojia. Governor yuko Kakamega, mimi niko studio, lakini majadiliano, mjadala utaendelea. Governor, unanipata?
Nakupata vizuri sana.
Asante sana. Habari ya asubuhi.
Salama kabisa. Habari Nairobi?
Nairobi kuzuri, unajua ni kaunti yangu, lazima nijue mmelala vipi, mkoaje?
Umelala poa. Kakamega ni mvua tu ndio mingi.
Mvua ndio nyingi. Aya, asante sana, ninafurahi kusikia. Lakini kuna hali ya 88 kwenye taarifa nimesikia kwamba kuna hali imetokea mara magonjwa Kakamega County, sijui watu wanaendesha, hali ni vipi kidogo tu, alafu nakumbuka pia ile hali ilikuwa Mukumu Girls, kabla tuzamie hali ya kiuchumi katika kaunti zetu tu.
Kakamega tumekuwa na shida kidogo pale Mukumu Girls, ambapo tulipoteza wanafunzi watatu na mwalimu mmoja, na vile tumepata ripoti kutoka kwa Wizara ya Afya, inasemekana ya kwamba walikuwa wamekunywa maji ambayo sio safi. Sasa tumeshirikiana na serikali kuu kupitia kwa Wizara ya Elimu, kwanza kuhakikisha kwamba tuna borehole mpya pale ambayo inachimbwa, alafu pia kuna water purifier ambayo itawekwa pale ili maji ambayo wasichana wetu wanakunywa kwanza itakuwa iko.
Kwa hivyo tuseme kwamba kwa hivi sasa hali ni shwari, imeshachukua tahadhari, na pengine tuko wananchi wengine, pengine unajua hiyo imetokea tu Mukumu Girls, lakini kwa wananchi wengine pengine hali ya maji safi, kuhakikisha kwamba Kakamega County na maji safi.
Kwa wananchi wengine hata shule zote ambazo ni za upili na pia za msingi tumeweka ile komiti ya multi agency ambayo inafanya inspection kwa shule zote, na tunahimiza shule zote kwanza wakuwe na mambo ya usafi ikuwe juu, ile wale ambao wanapika chakula, yani food handlers, pia waende kupata medical certificates ili wakuwe certified kupikia wanafunzi chakula. Na pia upande wa wale ambao wana supply chakula pia tumefanyia ile surveillance kuhakikisha kwamba chakula ambacho wanaleta shule pia kiko sawa. Na tutafanya inspection in all the schools Kakamega County kuhakikisha kwamba hali ya usafi iko juu. Hilo tumeweka kama mpango ya serikali kuu na pia serikali ya kaunti.
Asante sana. Wewe unaketi pale kwenye baraza la magavana na wewe unaketi kwenye kamati maalum inayohusiana na masuala ya fedha, uchumi na mipango mbalimbali, kwenye kamati na trade pia vile vile. Sasa what Kenya tunasema tuko broke. Okay? Tuko broke, tukubali kwamba hali si hali. Lakini unajua kwamba majukumu mengi yalikuwa devolved. Hali iko vipi kwenye kaunti zetu?
Hivi sasa mambo ambayo inashughulika na maendeleo tumewekea kikomo kidogo, kwa sababu hakuna vile unaweza kufanya maendeleo bila pesa. Ukiangalia kaunti zingine utakuta kuna strike notice, madaktari wamepatiana, kwa sababu mishahara zijalipwa kuanzia mwezi wa Januari, Februari, March. Hivi sasa tumeingia mwezi wa Aprili, na sisi kama magavana tunaambia serikali kuu si kuomba, kwa sababu ni haki yetu kama counties kupata pesa kutoka kwa serikali kuu. At least wafanye juu chini ili wa reduce your arrears. Wakireduce hata ikifika mwezi wa tatu itaeleweka, lakini miezi 4 hiyo haiwezi eleweka hata kidogo, kwa sababu serikali kuu wafanyakazi wanapata mshahara, walikosa tu kupata mshahara kidogo mwezi wa tatu, lakini ukiangalia counties hatujapata pesa kuanzia Januari. So sisi tunashinikiza serikali kuu kupitia kwa National Treasury kuhakikisha kwamba pesa ambazo zinakuja kwa counties at least kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili hadi wa tatu walete hizo pesa, kwa sababu mwaka ikiendelea kuisha tunafunga financial year mwezi wa sita, itakuwa vigumu sana kufanya shughuli ambazo tulikuwa tumepangia wananchi.
Wajua kwamba hali kama hii tumeona madaktari na wahudumu wa afya wakitishia mgomo na kadhalika. Sijui ikiwa hali itaendelea hivi, kaunti zetu zinaweza kujikimu, pengine kutafuta mapato kwingineko kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea. Nafurahi kwamba kaunti yetu ya Kakamega angalau wewe umeshughulikia hawa wahudumu wa afya, kwa hivyo hakuna mgomo, lakini kuna baadhi ya kaunti ambazo bado zinaumia, gavana.
Najua counties tuko na strategy tofauti. Kama Kakamega tuko na mpango ambao tumeshirikiana na commercial banks kuhakikisha kwamba at least wafanyakazi wetu wanapata mshahara. Na najua wiki inayokuja tutakuwa na mkutano na wenzangu kule Nairobi, magavana wote, ili tujadili a way forward ya jambo hili, kwa sababu itakuwa vigumu sana counties kufanya kazi kama wafanyakazi hawajapata mshahara.
Gavana, kuna uwezekano kweli tutaona maendeleo? Maanake unajua ndio mmeingia tu wengi, ndio mwaka wa kwanza ofisini na matarajio yalikuwa makubwa. Kwa mfano wewe, wananchi wa Kakamega wanatarajia mengi sana, ndipo wakupatie kura, ina maana kwamba matarajio ni makubwa. Hali kama hii, maendeleo na malengo yenu, unajua kila mtu alikuwa na manifesto yake, mtatimiza kweli kama magavana?
Najua upande wa maendeleo pia nategemea na strategy ya kila governor. Mimi jambo ambalo nilifanya la kwanza baada ya kuchukua wadhifa wa kuwa governor wa pili, niliangalia mambo ya afya. Hatukuwa na madawa kwa hospitali. Tulitenga pesa ambazo tulitumia karibu milioni 130 ya kununua madawa kwa hospitali zote za nati na pia serikali za hospitali za level 4. Pia tumekuwa na pesa ya basari ambayo tumepatiana milioni 120. Tumenunulia wakulima wetu mbolea na mbegu ya mahindi ambayo imetugharimu shilingi milioni 700. Nimefanya launching ya barabara mbili kubwa kule Matungu. Kuna barabara ya shilingi milioni 632 na kule Lugari pia nimelaunch barabara. So ukiangalia at least kwa manifesto yangu najaribu vile niwezavyo kuonyesha ya kwamba licha ya kuwa na ugumu wa pesa, at least pia tuko